Idadi kubwa ya kundi la vijana
Huo ndio muda,
hupendelea kuwa na malengo
sauti juu,
ya muda mrefu, lakini katika utekelezaji wa muda mfupi,
tuko pamoja,
ambapo kidogo hiyo imekuwa ikileta ukinzani kwa sababu uhalisia hauko hivyo.
jenga nchi.
Mathalan, vijana wengi wanatamani kuwa na lengo la kusema nahitaji kuwa na maisha mazuri hadi kufikia 2028,
Kesho iko mikononi mwetu,
lakini sasa mchakato wa kulifikia hilo lengo
Vijana Talk
unahitaji mathalan miaka 3 au miaka 4, ila yeye atajikita kutekeleza hayo malengo ndani ya miezi 3 na hayo yametoboa.
Mtaa una shida, mashule bila vitu, talent iko nyingi lakini fursa ziko chache, bei juu, stress kichwani, mawazo yanazidi, lakini tukiungana tunaona njia mbele. Hapa tunazungumza bila woga, bila hofu, tunakutana, tunasikilizana, tunapanga hatua.
Hizo ni moja kati ya changamoto ambazo tunaziona, lakini
Uongozi unaanza pale unaposimama kutoa wazo moja linabadilisha mtaa mzima.
dhana ya kujiwekea malengo inaanzia na kijana mwenyewe kwanza kujitambua, kwa sababu ili lengo liweze kupata sifa ya uhalisia ni lazima huyu kijana awe anajitambua uwezo wake, mapungufu yake,
Mwanzo tulikuwa kimya tukinyamaza kwenye kona, sasa forum imetokea, imetufanya tuwe ngoma.
changamoto zake
Mabinti, mavijana, kila upande wa taifa tunajadili changamoto, tunageuza kuwa nafasi, tunaongelea kazi, malengo ya amani, tunauliza maswali, tunadai uwazi, huku tunajifunza kusimama kama kiongozi kwa familia, mtaa, hata taifa kesho.
na fursa alizonazo. Awe ana uwezo wa kufanya ile kitu tunaita umafuti kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza tunaita SWOT au SOC analysis.
Tukiwa kitu kimoja hatubomoi, tunajenga, tunaleta mawazo safi, maendeleo yanajenga.
Yeye mwenyewe baada ya kijana kuwa na uwezo wa kujifanyia SWOT analysis, inamuwezesha kwa urahisi kuweza kujitengenezea malengo yake.
Vijana Talk Forum, umoja ndio nguvu, tukiinua mwenzetu nchi nzima inasonga.
Lakini kabla kijana hajaweza kujitengenezea malengo, hapa nyuma tena ni lazima huyu kijana awe ameweza kupata uwezo wa kuwa na vision yake, kwa sababu haya malengo yatakuja kuwa ni sehemu
Mioyo mingi, tuko tayari kubadilisha dunia, hatuzuiliki.
ya kufikia malengo yake. Sasa shida inaanzia kwamba hata ile vision kijana hana, kwa ni ngumu hata kusema atakuwa na uwezo wa kujipangia malengo kwamba natarajia mpaka kufikia mwakani nifanye kitu fulani. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa wengi tunayatema malengo kama ndio vision zetu. Kwa kikawaida hakuna mfanano wa kusema kwamba malengo ni sawasawa na vision, ukizingatia mantiki ya maana zake. Kwa hiyo bila kupoteza muda sana, nijaribu kueleza kwamba dhana ya malengo huwa inaanza na kijana mwenyewe awe amejitambua uwezo wake, mapungufu yake, fursa zake na changamoto. Akipata majibu hapa, atakuwa na mazingira mazuri sana ya kujitengenezea malengo. Mimi nataka mpaka 2027 niwe nimejenga nyumba. Sawa, ni lengo zuri, ambapo kuna sifa ya muhimu. Ili lengo liweze kuwa lengo, lazima liwe lina sifa za muhimu. Bahati nzuri au bahati mbaya, sina utaalamu sana wa Kiswahili kwenye haya maneno ambayo tunayatumia. Tunasema kwamba lengo lazima liwe smart. Sasa nitaeleza tu kwa ufupi, wale wataalamu wa Kiswahili watakapokuwa wanaanza kuongea na wao wanaweza pia wakaweka vizuri katika Kiswahili tunasemaje. Kwanza lazima malengo yawe na uwezo wa kupimika. Lengo ambalo umejiwekea liwe lina uwezo wa kupimika, kwamba ukiweka lengo ambalo halipimiki, tunasema hilo bado halijakidhi vigezo au sifa za kuwa ni lengo. Kwa hiyo namba moja, lazima lengo liweze kupimika. Lakini namba mbili, lazima lengo liweze kufikika, yaani ni lengo ambalo linatimizika.
Mathalani, sio rahisi sana kusema kwamba kijana mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka huu 26 nitakuwa nimetengeneza rocket. Kwa hiyo mpaka hapo hilo lengo linapoteza sifa, kwa sababu kiuhalisia mchakato wa utengenezaji wa rocket haufanyiki kwenye kipindi cha mwaka mmoja au miezi miwili mitatu, ni mchakato wa muda mrefu. Lakini sifa nyingine ni lazima hili lengo liweze kuwa tunasema stahamilivu au himilivu, yaani kwamba lengo ambalo umejiwekea liwe lina mazingira ya kuwa na ustahamilivu, kwa maana ya kwamba huwezi ukajiwekea lengo ambalo mathalani umelima mahindi alafu unatarajia uvune ndani ya mwezi mmoja. Ni lazima uruhusu ule mchakato wa asili wa hiyo shughuli ama wa hiyo kazi ambayo unataka kuifanya uchukue nafasi kwanza. Lakini jambo jingine, lazima liwe na uhalisia, uhalisia ile realistic, lina uhalisia kiasi gani? Kwa sababu sio kila lengo lina uhalisia. Unaweza ukajiwekea lengo kwa kutumia nadharia yako tu kichwani ambayo unayo kwa uelewa wako na utashi wako, basi ukajitamkia tu kwamba nataka labda nitengeneze barabara ya lami kijijini kwetu, kutoka pale mjini mpaka kijijini kwetu niweke barabara ya lami, lengo langu ndio hilo. Sawa, lakini lina uhalisia kiasi gani? Kwamba ni kweli leo imekuwa rahisi kiasi hicho kuweka miundombinu ya barabara ya lami? Lakini sifa nyingine ya mwisho ni hiyo lazima iwe ina ukomo wa muda. Ili liweze kuwa lengo lazima liwe lina ukomo wa muda, na hii ndio inakamilisha lile neno fupi linaitwa SMART: sustainable, measurable, attainable, realistic na time boundary. Kwa hiyo naamini sio neno jipya kwenu, ila ni moja ya sifa au nguzo ya msingi kwa mtu anapotaka kuanza kujiwekea malengo. Kwa hiyo katika mada yetu ya leo, ndugu wasikilizaji, tutajikita sana kwenye kuona kiuhalisia. Mara nyingi watu wengi tunapendelea kunukuu nadharia za watu mbalimbali, mara nyingine kwenye vitabu, japokuwa zipo nadharia ambazo zimeandikwa kwenye vitabu ambazo zinaendana na ukweli ulioko mtaani, lakini itapendeza sana kila atakayepata nafasi ya kuongea siku ya leo atueleze kwa uzoefu wake, na ikibidi si mbaya hata yeye mwenyewe akajieleza yeye ni vitu gani viliwahi kumkwamisha alipokuwa na malengo fulani, ili hadi kufikia mwisho tuweze kupata uelewa. Tunaamini kwamba kulijua tatizo ndiyo njia ya kwanza ya kuanza kulitatua tatizo, kwa sababu wakati mwingine nadharia za kwenye vitabu huwa haziji na uhalisia wa mazingira yetu. Kama tujuavyo, waandishi wengi wa vitabu ni wa kimataifa, ni wale ambao wako nje. Waandishi wetu wa ndani wanafanya kazi nzuri, lakini wakati mwingine bado huwa hatuwezi kufikia uhalisia wa kimazingira na kupata majibu kulingana na mazingira yetu, kwa sababu wakati mwingine kinachomkwamisha mtu aliyoko Dodoma sicho kitakachomkwamisha mtu aliyoko Dar es Salaam. Kwa hiyo mwezeshaji, mratibu, ningetamani sana kushawishi kwa watakaopata nafasi tujikite sana kwenye kueleza mazingira yetu tunayoishi kila siku, ni mambo gani ambayo yanatukwamisha sisi vijana kuweza kufikia malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea. Naomba niishie hapo kwa sasa, nikurudishie mratibu ili taratibu za maongezi zianze bila kupoteza wakati. Asante.
Okay, nashukuru sana.
Naamini kila mtu sasa ameweza kuelewa nini maana ya malengo, na mwalimu ameeleza hapo vizuri kabisa tena kiufupi kwamba kuna watu wanafeli kabla hawajaanza, kwa sababu hata malengo yako rasmi huyajui, kwa hiyo unajikuta tu unaenda. Okay, basi anyway, nadhani ameshafungua mwalimu wetu ameshafungua discussion yetu, hivyo kila mtu yuko free kuweza kuchangia ni kuona ni kwa namna gani vijana tunashindwa kufikia malengo yetu au ni mambo gani ambayo yanafanya vijana tunashindwa kufikia malengo yetu. Karibu sana. Kama alivyoeleza mwalimu, tuna share real experience. Tunataka tuongee vitu vya kwenye maisha yetu vya kawaida, yaani vitu ambavyo vinawagusa vijana. Naamini tuliopo humu wengi ni vijana na kuna wenzetu ambao wametuzidi umri kidogo, kwa hiyo wana experience kubwa ya ujana na wanaweza wakajua walianguka wapi, kwa sababu gani, wakashare experience hapa. Lakini na sisi vijana tulikuwa tuna malengo ya namna tofauti tofauti. Siamini kama tuliopo humu wote hatujawahi kuanguka hata kwenye lengo moja.